Cha Rotary cha Maasai Mara kushirikiana na Chama cha Upasuaji cha Kenya na Serikali ya Kaunti ya Narok kutazamia kuandaa kambi ya upasuaji ya siku 5 inayolenga kuwasaidia zaidi ya wagonjwa 500. Mkurugenzi wa chama hicho cha Rotary Maasai Mara Catherine Mutula akizungumza na wanahabari akiwa ziara kwenye kaunti hiyo ametoa wito kwa wakazi wa Narok wajitokeze kwa wingi ili wanufaike na mpango huu.
My name is Catherine Mutula, Rotary Club of Maasai Mara, the president-elect. Rotary Club of Maasai Mara, in conjunction with the Rotary Club of Magharibi and Enkare Narok and Connect and Surgical Society of Kenya. We have a free surgical camp coming into Narok from the 27th of September to 1st of October. We are here to reach out people who are not able to afford the required surgical surgeries, and we're here to reach our people. We appeal to everyone to come for the screening, and we look forward to seeing all of you and touching more lives and creating impact on the ground.
Naitwa Dr. Francis Kio na hudumu katika serikali ya Narok County kama Director Health, na niko na furaha leo kuongelesha na kuwakaribisha watu wa Narok County na majirani zetu kwamba tutakuwa na free surgical camp, yaani siku 5 za upasuaji wa wagonjwa bila malipo katika hospitali za Narok. Hii kazi itafanyika kuanzia tarehe 27 mwezi wa 9 hadi tarehe 1 mwezi wa 10, siku 5. Itafanyika katika hospitali tano kuanzia County Referral Hospital na hospitali zingine hapa kwa county headquarters, ile Medicasia, Shepherd, Premier and Cottage Hospitals. Yani upasuaji ambao utakuwa unafanywa kama vile nimesema bila malipo yoyote. Serikali ya Narok County ikishirikiana na Rotary Club na pia na Surgical Society of Kenya, yaani shirika la madaktari wa upasuaji Kenya, wamekuja pamoja kuhakikisha kwamba wagonjwa ambao wako na shida za upasuaji ambao tutafanya hakutakuwa na malipo yoyote.
Mke wa naibu rais Dorcas Rigathi.